Jambo la kwanza, Gachagua anajiita yeye ni Maumau ama mtoto wa Maumau. Anaamka saa 11 asubuhi, anahakikisha amepigwa picha, imewekwa mtandao, kusemekana ya kwamba anaamka anaenda kazi asubuhi. Anaamka saa 11 kwenda kuambia watu waibe mbuzi za Uhuru. Ungwana si ungwana? Ufala si ufala? Mtoto wa Maumau alikuwa naiba mbuzi? Mtoto wa Maumau alikuwa mwizi wa kondoo? Gachagua asituchezee. Na la pili, Gachagua asituchezee. Gachagua anasema ata protect Koome kwa mambo ya ICC. Nataka nimwambie jambo moja. Koome lazima ukome ama utakomeshwa na hiyo ICC. Usipokomeshwa na ICC utakomeshwa na wananchi wa Kenya. Kwa Ruto unasema unatusi wananchi. Unasema wananchi wamekuchosha na kuvaa sufuria, wawache kuvaa sufuria kwa kichwa. Heri hawa wananchi wanavaa sufuria kwa kichwa kwa sababu hakuna chenye wanapika kwa hiyo sufuria. Wewe sufuria yako iko hapo State House, unapikia kila siku na unaongezea zaidi na hata zile za kuiba. Jambo nyingine, hapa Kenya Farao amekataa kupunguza bei ya mafuta. Hapa Kenya Farao amekataa kupunguza bei ya chumvi. Juzi ameongeza bei ya chumvi. Unakumbuka kwenye Biblia wakati wa Sodom na Gomora, hiyo wakati Lot na bibi yake na watoto wake walipokuwa akitoka Sodom, Mwenyezi Mungu alipokuwa akiharibu Sodom na Gomora na moto, bibi yake alipoangalia nyuma aligeuka nini? Sasa hiyo ndio kitu yenye tunaongezewa bei jamani. Ujinga si ujinga? Hii chumvi tunapata tu hapa Magadi. Hata ukikuwa na fare transport kutoka hapa mpaka Magadi ni cheap kushinda bei ya hii chumvi saizi. Na hiyo chumvi inapatikana tu kwa mawe. Jamani, jambo nyingine, Farao hapa Kenya amekataa kupunguza bei ya unga. Kwa hivyo ukimwona Farao, ukimwona Farao, ukimwona Farao, mwambie Farao tumeokoka, hatutarudi tena Misri, tunaenda Kanani. Tuendelee, mwambie Farao tumeokoka, hatutarudi tena Misri, tunaenda wapi? Kanani. La mwisho, if General George Washington did it in America with the Americans, if Napoleon Bonaparte did it in France with the French, if Vladimir Lenin and Joseph Stalin did it in Russia with the Russians, if Chairman Mao Zedong together with Deng Xiaoping did it in China with the Chinese, if the Tunisians did it in Tunisia, if the Libyans did it in Libya, if Sudanese are doing it in Sudan, Baba, you can do it in Kenya.
Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Vijana Ria, vijana Timim, Martha, you can do it in Kenya. Kalonzo, you can do it in Kenya. Wananchi, we can do it in Kenya. Asanteni.
Mheshimiwa Orero, dakika moja, dakika moja Mheshimiwa Orero, one minute.
Ye dunia, nimeokoka.
Wanairobi oye! Sikujua babu anaweza hubiri hivyo. Nasema hivi, niko na jambo tatu peke yake. Wanasema retired president ni ana finance rally zetu. Kuna mtu hapa ameleta ama mmejileta? Baba, hao watu ni wako wote, wanakuja kwa sababu wanakupenda. Ya pili, kule Kibra Tuko na watu wa saba walishutiwa, wengine tulienda kwa hospitali tukaona walishutiwa from behind, inamaanisha walikuwa wanatoroka. Tunataka kuhakikisha wale walifanya hizo vitendo wapeleke pale umeona wanaenda huko juu. ICC ya mwisho tunasema baba, bila maandamano hakuna peace. No maandamano no. No maandamano no. No maandamano no. Na ndio hiyo itaendelea.
Seneta wa Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Haya, Nairobi oye! Kwa sababu sufuria inakasirisha Ruto, lazima tutembee nayo, si ndio? Nairobi, muniruhusu niwajulishe maseneta wenzangu ambao wako hapa kwa haraka, alafu niseme neno moja, si ndio? Naomba senators wote ambao wako hapa tafadhali, Mheshimiwa Osotsi, njooni niwajulishe kwa haraka. Mheshimiwa Edi, njooni, njooni, njooni. Naomba microphone nyingine tafadhali, Mheshimiwa Lado. Asante. Tuanze na dada yangu hapa anaitwa Mheshimiwa Hamida, nominated na chama cha ODM. Salimia dakika moja.
Kamukunji oye! Shauri oye! Kije oye! Wapi? Ololo oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baba, ngoja ngoja, umiza nini? Nani anasema baba akule Bible? Nani anasema baba akule Bible? Haraka haraka. Asanteni.
Mheshimiwa Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga.
Haya, vijana oye! Mimi yangu ni moja. Sisi wakati tunasema bei ya gharama irudi chini, wengine wale wa Kenya Kwanza wanatumia hiyo nafasi kufanya ufisadi. Ati Ruto anasema wakati tunasema bei ya mafuta irudi chini, anaenda huko Saudi Arabia anafanya deal government to government. Hiyo ni ufisadi. Wakati tunasema bei ya unga irudi chini, yeye anaenda huko Zambia anasema anaenda kukomboa shamba apande mahindi huko. Hiyo ni ufisadi. Kwa hivyo sisi tunasema baba, hawa watu hawako tayari kushukisha bei ya unga. Sisi tuende maandamano safari moja, hiyo ndio wanaelewa.
Asante. Asante sana.
Asanteni.